This is BMTV online channel.
Mungu kuweza kutukutanisha hapa, lakini pia nimshukuru kwa kuweza kutupa muda na uwezo wa kuweza kufanya yale ambayo uongozi wangu ulivyoingia ulidhamiria kuweza kuyafanya. Katika vitu ambavyo tulizungumza ilikuwa ni kwa ajili ya soka la vijana. Tumekutana hapa kuweza kuendelea na utaratibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaimarika zaidi kwenye ligi zetu za vijana. Tunakuwa na zoezi hili leo la kuweza kuzitambulisha hizo ligi za vijana za under 15 na under 17 kwa vijana wa kike na wa kiume, na ligi zetu zitakuwa ni ligi tatu, nitazifafanua baadaye. Leo tunatoa vifaa pamoja na kueleza kwamba hizo ligi zitafanyika vipi. Hizo ligi ya kwanza ni ligi ambayo tunashirikiana na CAF, tumeingia mkataba na CAF kwa ajili ya ligi ya vijana wa kike, na maana girls, ambayo itakuwa ni under 17, ambayo hii tunatoa vifaa, lakini pia kila shule tutaipa dola 1000, karibu milioni 2 na kitu, kwa ajili ya kuziwezesha. Lakini hizi ligi ambazo tunazizungumza leo, pilot hii tumeanzia Dar es Salaam, ingawa baadaye tutakwenda mikoani, na bahati nzuri leo tatu tuna mwenyekiti wa mkoa wa Iringa yuko hapa, ingawa na mwenyekiti wa Dar es Salaam, sijui niseme aliyekuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam, lakini
Aliyekuwa mwenyekiti wa
kwa sababu bado kwa hiyo tutakapoanza Dar es Salaam itakuwa ni kama pilot, tutaangalia zile changamoto ambazo tutakutana nazo ili ikiwezekana baadaye tuweze kwenda kwenye mikoa mingine. Lakini pia tunatoa wito mikoa mingine ijitayarishe na shule ziwe tayari kwa ajili ya kupokea mashindano haya. Kwa hiyo tutaanza na shule 8 kwa ajili ligi ya watoto wa kike chini ya miaka 17 katika shule 8 mkoa wa Dar es Salaam. Tutazipa leo vifaa, lakini zitapata pia na dola 1000 kwa ajili. Lakini hapo hapo kwenye programu zetu ambazo sisi tutagharimia sisi wenyewe tena, tutakuwa na ligi za miaka 17 watoto wa kiume na watoto wa kike 15, ambayo hizi zitaendeshwa pia, pilot itakuwa ni Dar es Salaam. Lakini kwenye ligi tena vijana tutakuwa tena na under 17 kwenye shule tena wa kike na wa kiume. Tuna under 17 ya vilabu ambayo pia ni pilot, ambayo tunategemea kwamba hii ya under 17 ya vilabu itakwenda tena kwenye mikoa mingine ambayo tutatoa mwongozo karibuni kwamba itachezwa vipi. Dar es Salaam zimecheza timu za daraja
Daraja la, yeah.
Premier League na daraja la kwanza. Lakini kwa mikoani tunataka tuende mbali mpaka hata daraja la pili, hata bingwa wa mkoa, kwa sababu timu ni chache. Kwa hiyo tuweze kupata ushindani na baadaye tutapata bingwa wa under 17 kwa vilabu. Lakini pia tunatafuta bingwa wa under 17 kwa shule wa vijana wa kiume na wa kike. Hii itahusisha vifaa, lakini itakuwa na maji, lakini pia na technical waamuzi na waamuzi vijana ambao tumewafundisha tunawaendeleza, watakuwemo ndio wasimamizi wa hizo ligi, lakini pia na makocha watakuwa ni makocha wetu ambao tumewatengeneza, kwa sababu tunataka kwenda kwa viwango kwamba angalau kwenye level fulani kocha mwenye level ya elimu kiasi fulani aweze kufundisha. Na haya yote ni katika kutekeleza yale ambayo tuliona kwamba ni ya msingi kutekeleza katika soka letu la Tanzania. Na weekend inayokuja ndio tunaanza. Na itaenda kwa muda wa miezi 6. Na tukienda nchi nzima, ina maana kila weekend kutakuwa na activity. Vijana wetu watakuwa wanafanya activity. Kwa hiyo pia hapo tunaenda zaidi kwenye viwanja. Tutakuja baadaye tutawaita hapa kwamba tuna mpango gani kuhusu miundombinu, infrastructure hizo za kwenye viwanja, kwamba angalau kuwe na viwanja ambavyo vitafanyika mashindano hayo, kwa sababu nataka wafanye kwenye viwanja ambavyo ni bora, ambavyo havitawaletea madhara ya kuweza kupata injuries, lakini pia na vyenye vipimo ambavyo vinastahili kwa ajili ya wao.
This is BMTV online channel.